Mimi ni Veronica Natalis. Leo nipo hapa Njiro, Arusha, kaskazini mwa Tanzania, katika hospitali ya Waadventista wa Sabato. Nimekutana na daktari ambaye atajitambulisha mwenyewe, lakini leo tunazungumzia tatizo la kukosa usingizi. Ulishawahi kukosa usingizi? Unataka kusinzia lakini usingizi hauji? Hili ni tatizo la kiafya na kuna sababu zake, kuna matibabu na kuna vitu ambavyo unatakiwa kufanya kitaalamu ili kuweza kuzuia tatizo hili. Basi ungana na mimi katika Kurunzi Afya.
Mi naitwa Daktari Sengimana Msilikale. Usingizi ni jambo la muhimu sana kwa sababu katika kusinzia ndipo ubongo wetu, mwili wetu unafanya ondoleo wa sumu mwilini na kusafisha neuron zetu. Na kukosa usingizi ni tatizo la kiafya kweli, na kuna sababu mbalimbali ambazo zinasababisha mtu kukosa usingizi. Cha kwanza kinaweza kuwa kutumia madawa, kutumia pombe. Pia tunaweza kusema kwamba mtu anakosa usingizi kwa shauri ya kupata kitu kwa kizungu tunaita mood swings, kwamba kwa sababu hayuko kwenye hali sawa ya kiakili, mtu anakosa nini? Usingizi. Kitu kingine ambacho watu wengi wanakileta mezani kwangu kama daktari ni swala tunaita parainsomnia. Ni ile hali mtu anapata ndoto za ajabu, anapata ndoto anakimbizwa, anapata ndoto anakula, anapata ndoto anatembea. Mtu mwingine aliwahi kuja hapa akaniambia kwamba daktari, nimeamka nimejikuta nimechukua mkate nimepaka mapinat na kuja kushtuliwa, umeona niko nakula, kumbe nilikuwa nini? Usingizini. Kwa mara nyingi napenda kumshauri mtu kwamba afike hospitali ili wapate kugundua tatizo lake limesababishwa na kitu gani. Wengine wanakosa usingizi kwa sababu ya msongo wa mawazo. Mtu kama huyu ana msongo wa mawazo, anapaswa kukutana na mtu wa saikolojia na kupata therapy ya kuhusiana na masuala anayoyapitia. Jambo jingine ambalo linakuja hapa mezani kwangu mara nyingi ambao napenda kuambia watu, mtu anasema kwamba daktari, siwezi kupata ka pombe kidogo ili nipate usingizi. Niliweke wazi, pombe haikupatii usingizi.